Tutasoma ile Warumi 8 ule mstari wa 24 mpaka 28. Neno la Mungu linasema, kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani aliyekitarajia kile alicho nacho au akionacho? Bali tukikitarajia kitu tusichokiona, twajingojea kwa subira. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho iliyo, kwa kuwa kuombea watakatifu kama apendavyo. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale waitwao kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 24 anasema tuliokolewa kwa taraja, tuliokombolewa kwa taraja. Taraja ni imani. Tuliokolewa kwa imani. Imani ndiyo ambayo ilitufanya mpaka siku ya leo sisi vijana tumefunga na tuko mahali hapa kwa ajili ya maombi. Bila imani nafikiri tusingekuwepo hapa. Kama isingekuwa ni imani ambayo tuliikiri na tukaupokea hata wokovu na uzima, tusingelikuwepo hapa tulipo. Kwa hiyo, kwa kuwa Yesu Kristo na Mungu katika Utatu Mtakatifu walitupenda, na Yesu Kristo akaja duniani akafa, akazikwa na hata akafufuka siku ya tatu, na sisi kwa imani yetu tukakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hata kuupokea wokovu. Ndiyo sababu tuko mahali hapa. Tuko mahali hapa tunamwamini Mungu ya kwamba Mungu anaenda kutenda kwa yale ambayo tutaenda kumwomba Mungu. Neno la Mungu linasema, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Huwezi ukaamini kitu ambacho unacho. Huwezi ukatarajia kitu ambacho tayari unacho. Huwezi ukasema mimi naamini nitakuwa na elimu wakati tayari elimu unayo. Huwezi ukasema mimi nitakuwa na gari wakati tayari gari unayo. Labda useme nitakuwa na magari manne baada ya miaka kadhaa ijayo. Tayari umeamini kwenye kitu ambacho unahitaji kuongezewa kuwa nacho. Mimi nitakuwa na master degree baada ya kumaliza degree niliyonayo. Tayari umekuwa na imani ya kwamba utaongezewa kwa kile ambacho unacho. Mimi baada ya miaka miwili nitakuwa na nyumba mbili. Hata kama una nyumba moja, ina maana tayari umeamini kuwa na nyumba moja zaidi ya moja iliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa na imani kwa kitu ambacho tayari unacho, unakiona. Ndio maana sisi tunamwamini Mungu ambaye kwa macho ya kibinadamu hatumuoni, lakini katika ulimwengu wa roho tukiingia tunamuona, tunaona matendo yake. Matendo yake yanadhihirika kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho mpaka kwenye ulimwengu wa kimwili. Unamwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie niweze kufunguliwa milango ya kifedha, na kweli Mungu anakufungulia milango ya kifedha kwenye ulimwengu wa kimwili, kwa sababu umeamini katika ulimwengu wa kiroho, hatimaye imetokea kwenye ulimwengu wa kimwili. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani tunaiweka kwenye mambo, kwenye kitu ambacho hakionekani. Anasema kwa maana ni nani aliyekitarajia kile alicho nacho? Bwana Yesu asifiwe. Je, unaweza kutarajia kitu ambacho unacho? Haiwezekani. Lakini anasema bali tunatarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa subira. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote mwenye imani, mtu yeyote ambaye mwenye anatarajia kitu fulani, yapasa kuwa na subira, yapasa kuwa mvumilivu. Maana yake huwezi ukawa na imani kama wewe sio mvumilivu. Mtu yeyote ambaye mwenye imani thabiti yampasa kuwa mvumilivu.
Maana katika imani kunahitaji sana uvumilivu. Unaweza ukawa unapita kwenye magumu mno, unaamini ya kwamba nitashinda, nitashinda hata katika hili gumu ambalo ninapitia. Ninaamini kwamba hata katika hili gonjwa ambalo napitia kipindi hiki Mungu ataniponya. Lakini ili kuweza imani yako kutimilika, lazima uweze kuwa mvumilivu. Imani itakamilika pale ambapo utakuwa ni mvumilivu. Huwezi ukawa imani yako ikatimilika kama sio mvumilivu, kwa sababu kama hautakuwa mvumilivu tayari utaanza kutafuta njia za shortcut ili kuweza kufanikiwa kwenye kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Kwa hiyo imani inahitaji uvumilivu. Ukisoma ile Waebrania 11 ile mstari wa kwanza, hebu tuisome kabisa tuone inavyosema. Waebrania 11 ile mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na hakika na mambo ambayo tunatarajia. Unakuwa na uhakika kwamba hata tunapokuwa jioni ya leo mahali hapa, jambo lolote ambalo tutamkabidhi Mungu, Mungu atufungulie vijana ufahamu wa kuweza kuona vitu vya mbali na kuweza kuona vitu ambavyo tunaweza tukavifanya na tukafanikiwa sisi kama vijana. Tunatarajia, tunakuwa na uhakika kwamba hatuombi bure, hatuko hapa bure. Kile ambacho tutamkabidhi Mungu hatuko bure. Lakini Biblia inasema ya kwamba ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amina. Tunatarajia vitu ambavyo hatuvioni. Tunakuja hapa kuomba vitu ambavyo hatuvioni, lakini tunatarajia kwamba Mungu atatupa kwa kila kitu ambacho tunakiomba. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupo kwenye maombi hapa jioni ya leo, si bure. Yatupasa kuamini kama vile ambavyo pia neno la Mungu linasema kwenye, anasema kile tuombacho tukiamini ya kwamba Bwana anasikia, tayari amekuwa yetu. Kwa hiyo ile ambayo tutaenda kumwomba Mungu jioni ya leo, yatupasa kuamini ya kwamba Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataenda kutenda zaidi na zaidi. Tuna mipango, tunahitaji labda vijana, labda tunahitaji kuanzisha mradi, labda vijana tunahitaji labda kufanya jambo fulani, labda vijana tunahitaji kufanya tamasha, labda vijana tunahitaji tuweze kufanya kitu fulani ambacho kitatuinua kama vijana, kama kikundi cha vijana. Labda tunahitaji kufanya jambo fulani kwenye kanisa ili tuweze kuinua, tuweze kulijenga kanisa liweze kuimarika kama vijana. Tunaenda mbele za Mungu, tunainama, tunamwambia Mungu tunahitaji, tunakuletea haya, tunaomba Mungu tusaidie. Lakini inatupasa katika hayo tuweze kuenenda kwa imani, tuweze kumwamini Mungu, tuweze kutarajia mambo ambayo hatuoni hata sisi wenyewe kwa macho yetu ya kimwili, lakini tunayaona katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba yatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tuko mahali hapa, tuna imani ya kwamba kile ambacho tunaenda kumweleza Mungu jioni ya leo anaenda kutufanyia, na ni kitu ambacho hatuna, lakini tunaenda kumweleza Mungu ili atupe. Tunaenda kumuomba Mungu kama Yesu vile alivyomwita Lazaro kutoka katika wafu, ndivyo ambavyo jioni ya leo tutaita vitu ambavyo vimekufa viweze kutoka kwenye makaburi. Tutaenda kuita vitu ambavyo vimelala, kama vile Yesu alivyomwambia binti yule, huyu binti amelala, binti amka. Tutaenda kuviamsha vitu ambavyo vimelala kwa vijana, vitu ambavyo vimesinzia kwenye kanisa tutaenda kuviamsha. Vile vitu ambavyo viko makaburini tutaenda kuviamsha, tutaenda kuvitoa, tutaenda kuviita kama vile ambavyo Lazaro aliitwa kutoka kaburini naye akaamka. Lakini tutaenda kusimamisha mifupa iliyolala, mifupa iliyokufa, kama vile ambavyo mtume wa Mungu alivyoambiwa, hiyo mifupa itabirie, hiyo mifupa, naye akatabiria mifupa hii ilikuwa hai inaamka. Tutaenda kuiamsha mifupa ambayo imelala, mifupa ambayo imekufa, na kuwa jeshi la Mungu ambalo litasimama kwa ajili yetu sisi, kutuongoza na kuweza kufanya mambo makubwa katika kanisa. Maana vijana ndiyo tegemeo la kanisa. Vijana tukiwa dhaifu, kanisa haliwezi kusimama imara. Kwa hiyo kama vijana inatupasa sana kumwomba Mungu. Lakini Biblia inatukumbusha, neno la Mungu linatukumbusha kwamba sisi ni wadhaifu, lakini yupo Roho ambaye anatusaidia.
Yupo Roho ambaye tukimwita jioni ya leo atatusaidia katika madhaifu yetu. Yupo Roho ambayo tukimwita katika maisha yetu, katika jambo la aina yote, anatusaidia. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu pale akaweka mkato. Ina maana anatusaidia katika jambo lolote lile katika maisha yetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, hatujui hata pia kutenda jinsi ipasavyo Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anatusaidia katika yale madhaifu, anatusaidia katika lile ambalo hatumpendezi Mungu, hatujui kulitenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Kwa hiyo jioni ya leo tunapoenda kumwomba Mungu, tumwombe Mungu atusaidie tutende sawasawa na ile mnavyompasa yeye, tuombe sawa na vile anavyompasa yeye. Lakini kama hatujui kutenda sawa na anavyompasa Mungu, basi tumuombe Mungu atusaidie angalau theluthi ya imani yetu tuweze kutenda sawasawa na Mungu anavyopenda, tuweze kuomba sawasawa na Mungu anavyotenda. Lakini tumuombe Roho Mtakatifu, yule Roho wa Mungu atusaidie kuomba ya kadri ambavyo yeye anataka, atuwezeshe kuomba ya kadri ambavyo yeye anataka, lakini tuweze kutenda, tuweze kufanya, tuweze kufikiri ya kadri ambavyo Mungu yeye anahitaji. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapotenda jambo fulani kabla hujalifanya, Roho wa Mungu anakushuhudia, au yule Roho wa Bwana anakushuhudia ndani ya moyo wako kwamba hili jambo mtu wa Mungu unataka kutenda si sahihi mbele za Mungu, lakini hili jambo kijana unalotaka kutenda, hili jambo ni zuri, inakupasa kutenda hivi na hivi. Roho wa Mungu akijaa ndani yako anakuelekeza kwamba ili hili jambo liweze kufanyika vizuri, pitia njia hii, elekea pale, gusa pale, hili jambo ukilitenda utafanikiwa zaidi na zaidi ya kufanikiwa. Kwa hiyo tunapaswa kuomba jioni ya leo ya kwamba Roho wa Mungu aweze kutuongoza, aweze kutusaidia kuomba sawa na Mungu apendavyo, kutenda sawa na Mungu apendavyo, lakini na yale mambo ambayo tunayafanya, Roho wa Mungu atusaidie kutenda ya kadri ambavyo Mungu anapenda, lakini tuweze kuweza kuthamini jinsi ambavyo Roho wa Mungu anatuombea, maana anasema anatuombea kuugua kusikoweza kutamkwa. Jamani, hakuna kitu kibaya kama kumkwaza Roho Mtakatifu, maana yeye anatusaidia mno. Anaomba kwa jinsi ambavyo isivyoweza kutamkwa, anatuombea, anaugua kwa jinsi isiyoweza kutamkwa. Lakini neno la Mungu linaendelea likisema ile 27, naye anachunguza mioyo aijue nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wanaompendeza Mungu ni wale ambao wanaishi duniani. Kwa hiyo sisi vijana ni watakatifu, lakini utakatifu wetu unakamilika pale ambapo kila wakati na kila mara tunapomwelekea Mungu, kumwomba Mungu utakaso kila saa na kila wakati. Inampasa kijana yoyote kuelekea mbele za Mungu, Mungu naomba nisamehe, hata kama hujakosea, weka tu rohoni, mwambie Mungu naomba nitakase, Mungu naomba nisafishe, Mungu naomba nirehemu, kwa maana mimi ni mtakatifu wako ambaye unapendezwa nami kutoka mbinguni nikiwa hapa hapa duniani nilipo, unapendezwa nami, ninaomba nitakase, ninaomba unioshe, maana wewe ndio unayechunguza roho yangu, wewe ndio unayejua roho yangu ilivyo, wewe ndio unayejua, na yule roho ananiombea ya kadri ambavyo upendavyo, kama neno la Mungu linasema, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama Mungu apendavyo. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unahitaji kwenye maisha yako, lakini unakuta havitokei. Mungu anawezekana hajapenda kile kitu kitokee, labda anatamani kifanyike zaidi ya vile ambavyo wewe unatamani kiweze kuwepo. Kwa hiyo tunapaswa sana kumkabidhi na kumwomba Roho wa Mungu atuongoze na atusaidie vijana haswa kuweza kuomba ya kadri ya Roho wa Mungu anavyotaka, lakini kuweza kutenda ya kadri ambavyo Mungu apendavyo. Nasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale waitwao kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda, wale ambao wanatamani, wana juhudi katika kumtafuta yeye, kama vile ambavyo tumejuhudia, tumetamania, tuko jioni ya leo mahali hapa. Ni juhudi hii, ina maana unampenda Mungu, ndio maana uko mahali hapa. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kufanya kazi na wewe siku ya leo. Mungu yuko tayari kutenda kazi na wewe siku ya leo. Mungu yuko tayari kukuagiza sasa, na kule ninavyosema kwenye mstari wa mwisho, kipengele cha mwisho, na wale waitwao katika kusudi lake. Kwa hiyo jioni ya leo, wewe ambaye uko mahali hapa, umeitwa kwa kusudi la Mungu. Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kusudi la Mungu ili uweze kulitimiza. Uko hapa kwa sababu Mungu amekuita. Uko hapa kwa sababu kuna kusudi ambalo Mungu anatamani kuweza kulitimiza kwenye maisha yako. Uko hapa kwa sababu Mungu anahitaji kuweza kukutumia ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufanikisha mambo ya familia, ili uweze kufanikisha mambo yako, ili uweze kuinuliwa. Lakini anasema na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo Mungu anatupatia mema, anatupa kufanya mema na zaidi ya vile ambavyo sisi tunatamani kutenda. Kwa hiyo tupo jioni ya leo, Mungu atatutendea, atatusaidia, atatupa mema na zaidi ya yale mema ambayo tuyatendayo, yaani hata wale waitwao kwa kusudi lake. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu ya kusudi la Mungu ambalo tunapaswa kulitimiza. Kwa hiyo kusudi hili tunapaswa kumwomba Mungu pia liweze kutimia katika maisha yetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana na Roho wake atujalie kuweza kuomba ya kadi apendavyo, lakini pia atujalie kutenda ya kadi ambavyo Roho wa Mungu anapenda. Jina la Mungu libarikiwe na neno lake libarikiwe na tuweze kuliishi. Barikiwe ninyi nyote. Amina.